Lakini ukiona samaki ya kilo moja moja, samaki 600 ni shilingi ngapi? Hilo linaisha nini mnavyoona nyinyi? Tuachane mambo utaalamu, mnavyoona nyewe wenyewe tumetoka Kivule huko. Linaisha nini? Hao samaki mimi nawapata ndani ya miezi 6 navua. Miezi 6 nafanyaje? Mwenye chumba kama hicho, tuseme hiyo samaki anachukua sehemu ya vyumba viwili. Chumba kimoja kwa sasa hivi kupangisha Kivule ni shilingi ngapi? 30,000. Miezi 6 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo 30, tuseme ni vyumba viwili, 60,000. 60,000 mara mbili, 60,000, nasikia bwana, mara miezi 6 ni shilingi ngapi? Nikichukua nafasi ya vyumba viwili nikaweka hilo bwawa la samaki ni shilingi ngapi? Unaanza kufikia nje ya nini? Nasumbua na wapangaji. Mmeona hapo kuna umeme? Au wanajaza choo? Na uwezo kusema tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Tumeelewana? Hasa mimi siwachoshe, muda umeenda sana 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 sana. Sasa kibura sasa kuangalia hapa, shusha soda zetu chini. Tuende somo la mwisho afu tumalizie kuichora. Tuone kama je inawezekana kufikia nje ya boksi. Hapo mbele vimeharibika. Naomba mmoja hapa tuhesabie viroba vimeingia maji. Viroba ni viko vingapi? 9.
11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
11.
9, 10, 11, 12, 13, 13.
Inaweza kuwa rahisi. Mwenyekiti, kuwa makini sana hapa.
13.
Pesa hii ni vingapi?
13.
Mimi naitwa ndugu Samuel Chacha, nimetokea mtaa wa Kerezange Kivule. Nimekuja kujifunza hapa kilimo cha kumwagilia kwa kutumia viroba ambavyo si mara nyingi kuonekana, ila sasa baada ya kusikia viko hapa, huyu mtaalamu anafundisha, basi imebidi mimi nije kujifunza na mimi ili tuweze kutoa faida kwa wenzangu na majirani zangu, nao waweze kufanyaje kujua nini kinachoendelea.
Ndugu Chacha, mwalimu ametoa masomo mangapi kwa siku ya leo ambayo umeweza kujifunza?
Masomo aliyotoa ni mengi, hasa masomo ambayo tumepitia kilimo cha ufugaji wa kuku, tumepitia ufugaji wa samaki, tumepitia vile vile chakula cha kuwalisha hao samaki na kuku, ambao ni kuna mmea fulani ambayo inaota kwenye maji. Kwa hiyo ukiopoa ile mmea unawalisha wale kuku, kwa hiyo wanapata vitamini nyingi ambayo iko mwenye ile mimea ambayo inaota yenyewe kwenye maji. Vile vile kuna ufugaji wa sungura. Kwa hiyo wale sungura wanalishwa vyakula kama hivyo, kuna spinachi, matembele, unapewa wengine na ugali unaobaki. Na vile vile kile kinyesi cha wale sungura inakuwa ni chakula vile vile cha samaki. Kwa hiyo baada ya muda kama miezi mitatu hivi wanalishwa wale samaki. Kwa hiyo ina maana na wanasema kwamba kile kinyesi cha sungura kina vitamini nyingi ambayo inaweza kurutubisha wale samaki wakala kama ni chakula cha kawaida ambacho kinawatosheleza katika mahitaji yao ya kawaida. Baada ya kujifunza hapa, napendelea na mimi kwamba wenzangu nao waje wajifunze, waone hichi kilimo, kwa sababu ni kilimo ambacho hakitumii gharama kubwa, ni akili tu kujiongeza. Sisi yani kutumia tu akili ya kawaida sana, ambayo hata kwa mtu mwingine yote hahitaji eneo kubwa, ambayo anahitaji eneo dogo tu, na vile vile unatumia viroba vya kawaida, unaweza ukapata mavuno mazuri na ukauza ukapata pesa ya matumizi.
Kwa jina naitwa Sharifa Salim Omari, ni katibu wa jukwaa kata ya Kivule. Tumekuja hapa kwenye hii senta inaitwa Sauti ya Jamii. Tumefurahi sana, mafunzo ni mazuri. Mimi nilichojifunza, tumejifunza mafunzo ya aina tatu.
Kwanza tumejifunza elimu ya kujitambua. Cha pili tumejifunza ufugaji, ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki na ufugaji wa sungura. Lakini cha tatu tumejifunza ufugaji wa ulimaji wa mboga mboga ndani ya sehemu ndogo, lakini unaweza ukalima mboga mboga nyingi kwa kutumia viroba.
Labda kwenye upandaji wa, yani kwenye upandaji wa, umeniambia kwenye upandaji pale wa kutumia viroba unatumia sehemu ndogo lakini unapata faida kubwa. Kivipi? Yani unaweza ukanielewesha?
Kwa sababu kama tunavyojua kwamba kiroba hakitumii eneo kubwa, na kiroba kama hakitumii eneo kubwa, lakini unapopanda zile mboga zako unaweza ukavuna mazao mengi kwa kile kiroba kimoja. Na kama mwalimu alivyotufundisha kwamba ndani ya kiroba kimoja una uwezo wa kuvuna mara 3 mpaka mara 6 mpaka kwa kiroba kimoja toka ulivyopanda mpaka ile mbegu inapoisha wakati wake.
Unawaambia nini wanawake ambao wako nyumbani hawajishughulishi na chochote kile?
Wanawake, kilimo hiki kinawafaa sana, kwa sababu tuliokuja hapa tutakuwa walimu kwa wanawake wenzetu ili waweze kujikwamua. Kumbe si kulima mpaka uwe na shamba. Pia hata ukiwa na eneo la hatua 3 au 4 nyumbani kwako, unaweza ukatengeneza mboga mboga za kusaidia wewe ukapata lishe bora na vile vile zikakusaidia kuuza ili kujikidhi katika mahitaji yako.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika kanisa letu la BTC ambalo liko Kivule. Tunashukuru Mungu tumejifunza mambo matatu kwenye ufugaji wa samaki, lakini pia tukajifunza ufugaji wa kuku pamoja na wa mboga mboga. Na tulichokitazama hasa hapa ni kwamba kumbe mazingira yetu yenyewe yanaweza yakatusaidia pasipo hata kuongeza vitu vingine. Kwa mfano kwenye samaki tumeona kinyesi cha sungura kinaweza kikawa ni chakula cha samaki. Lakini si tu hivyo tu, kuna majani mengine ambayo kitaalamu yanaitwa azola, ambayo pia ni chakula bora sana kwa ajili ya kuku, na kwa kiasi karibia 50% kinapunguza gharama ya chakula, kwa sababu kama tunavyojua chakula cha kuku leo ni bei kubwa, inaanzia 50,000, wengine 45 na 35. Kwa unapotumia majani ya azola inasaidia sana kupunguza gharama ya kuwatunza kuku wako na ukapata faida nzuri kuliko kuendelea kulishia chakula kile cha madukani. Lakini pia tumeangalia na kilimo cha mboga mboga, na tumepiga mahesabu hapa tukaona kumbe unaweza ukawa na eneo dogo lakini ukalima mboga nyingi na ukapata faida kubwa. Kwa mfano tumeona viroba hivi vya simenti unaweza ukaviwekea vizuri, ukaweka michanga mule, ukachanganya na mbolea na ukalima mboga zako vizuri na ukatumia maji machache, kwa sababu uzuri wa kilimo hichi cha kutumia viroba ama mifuko ya simenti ni kwamba unapunguza matumizi ya maji na vile vile unapunguza magonjwa kwa mimea yako. Kwa hiyo tumekiangalia hichi ni kwetu tunaona ni faida kubwa, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutazama kwa maana kipi tunaweza tukakifanya kama kikundi cha kanisa. Lakini pia hata ufugaji wa samaki ama nilivyosema awali, tumeangalia tu kwamba kumbe mazingira yako ulionayo unaweza ukayatumia ukafuga samaki. Kwa mfano tumeona bwawa la mita 3 kwa mita 3 kwa maana ya square mita 3 na square mita 3 ambao wanakaa samaki kama 3,000 ambao ukifuga ndani ya miezi 6 ukatumia chakula iko cha azola, ukatumia pia na kinyesi cha sungura ama ndege wengine, lakini ukiacha na kuku kwa sababu kuku kinyesi chake ni kikali, una uwezo ukapata faida nzuri zaidi na ukapata faida kubwa, lakini kwa mazingira ambayo ni mepesi, ambayo kila mtu anaweza akayatumia. Kwa ni wito wangu kwamba kwa kila mtu ambaye kweli kwa sababu tuna changamoto za kiuchumi katika nchi yetu, nafikiri tuna uwezo wa kutumia mazingira yetu, hata kama ardhi ni kidogo, hata kama hauna, unaweza ukashirikiana na mtu mwingine ukafanya kilimo Mboga mboga, ukafuga samaki, ukafuga na kuku na ukapata faida nzuri sana.
Nizam kwa zam, baby fikisha salam. Hapa ngoma ni tam, tuna dance na some forever for real. Day inapojil, usiogope kusema kwamba mi unanifeel. Sema nizam kwa zam, baby fikisha salam. Hapa ngoma ni tam, tuna dance na some forever for real. Day inapojil, usiogope kusema kwamba mi unanifeel. Sema nizam kita.